Allah subhanahu wa ta'ala amesema ni umma bora, kuntum khaira umma tamuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, mmekuwa umma bora kwa sababu mnaamrishana mema, lakini pia mnakatazana mabaya, lakini pia watuminuna billah, mnamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Maana ya aya hii ni kwamba pindi ambapo mja wa Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa anaamrisha wenzake mambo mema, lakini pia anakataza mambo mabaya, ataingia katika wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa sifa hii. Kama tutaacha kukataza mambo mabaya na tutaacha kuamrisha mema, bila shaka tutaingia katika hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Siku zote Allah subhanahu wa ta'ala anapoweka kitu akasema, akaweka ahadi ya kwamba mtu atapata kitu kizuri, kinyume chake akiacha jambo hilo atapata hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala amewaangamiza watu mbalimbali, umati mbalimbali zilizopita. Ukiangalia sababu zao, wengi walikuwa hawaamrishani mema na kukatazana mabaya. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, lu'ina alladhina kafaru min bani israila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam, wamelaaniwa watu wa Bani Israil katika wale ambao walimkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala aliwalaani watu wa Bani Israil ambao walikuwa ni watu wa Nabiyullahi Daud pamoja na Nabiyullahi Isa alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala aliwalaani watu hawa, na maana ya laana ni atardu min rahmatillahi tabaraka wa ta'ala, ni kufukuzwa au kutolewa katika rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Pindi ambapo mja wa Allah subhanahu wa ta'ala anataka kulaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah anamtoa mja huyo katika rahma zake. Allah subhanahu wa ta'ala akishusha rahma zake zitakuwa hazimuendei mja huyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu amemuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Basi ndio hivyo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala aliwafukuza Banu Israil katika rahma zake. Akaendelea kule mwisho Allah subhanahu wa ta'ala kusema sababu ya wao kuwafukuza katika rahma zake ni kwamba kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walikuwa watu wa Bani Israil la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walikuwa hawakatazani kutokana na mambo mabaya ambayo wanayafanya. Jambo zima la kuamrishana mambo mema na kukatazana mambo mabaya ni sababu pekee ya kutufanya sisi tukaokoka leo hapa duniani na kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man raa minkum munkaran, yule ambaye ataona uovu miongoni mwenu, yule ambaye ataona waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wakifanya uovu, basi falyughayyirhu biyadihi, aondoe kupitia mkono wake. Waman lam yastati' bilisani, yule ambaye hatoweza kuondoa kwa mkono wake, basi aondoe kwa ulimi wake. Wewe haujawezeshwa kuondoa uovu huo kutokana na mkono wako, basi ni juu yako kuwakemea wale ambao wanafanya maasi hayo, wanamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Jitahidi kutumia ulimi wako vizuri ili waja wa Allah subhanahu wa ta'ala waweze kuokoka kutokana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameshasema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara 'alayha malaikatun ghiladhun shidad la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Enyi ambao mmeamini, ziokoeni nafsi zenu pamoja na nafsi za jamaa zenu kutokana na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Pindi ambapo utamuona mwenzako akifanya jambo ambalo sio la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, bali ni la kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, ni juu yako ya kumkemea, na hapo utakuwa umeokoa nafsi yako pamoja na nafsi yake kutokana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ya moto, moto ambao una malaika ambao ni wakali, la ya'suna Allaha ma amarahum, hawamuasi Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na yale ambayo Allah amewaamrisha, lakini pia wayafaluna ma yu'marun, wanafanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha. Umma, hakika nyinyi umma wa Muhammad mumekuwa ni umma bora, tamuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, munaamrishana mema lakini pia kukatazana maovu.